الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحبه المقام الأعلى وكمل الصعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا وشرف به الآباء والجدود ملع الوجود بأجوده عدلا حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد. والله ما خلق الإله ولا بارى بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Waislamu, nimefika hapa kwa mara ya pili. Ni juzi nilipata fursa ya kuja kuzungumza hapa, na leo nimepata fursa tena, lakini kwa ruhusa yenu na hali iliyokuwepo, kukusanyika kwetu itoshe kwamba tayari tushamsifu Mtume Muhammad. Lakini lengo la pili ambalo leo limenileta kuzungumza, naomba mnisikilize nizungumze kwa kifupi tu na watu wa aina mbili, watu mliokuwepo hapa na watu wengine ambao watapata risala hii kupitia online hii. Na online hii insha Allah itawakilisha online zingine, kwa sababu matirio haya watachukua watasambaza. Kwa hiyo raia wanaoishi nchi mbalimbali, USA, England, UK na kote duniani, watambue tupo katika hadhara ya Mtume Muhammad, katika madrasa sanawi, madrasatu thanawiya. Mzee wetu aliosimama hapa, Mwenyezi Mungu ampe pepo kwa ukosefu wa macho, tusemeni amin. Idha btalaitu abdi bihabibataihi yani ainain fasabara wahtasaba awattuhum aljanna. Anasema katika hadith kursi, nikimtahini mja wangu kwa kumnyang'anya vipenzi vyake viwili, yani macho mawili, akawa ana subira, nitampeleka peponi. Madrasa hii mzee wetu upande wa nyumba yake ametoa fursa kwa ajili ya watu kusomea, na aloyasema ni ya kweli. Leo kesho mzee Mwenyezi Mungu akimchukua, hatujui warithi wake watakuwaje. Kwa hiyo nami nimekuja leo niombe mliohudhuria katika hadhara hii, ukimuona muhisani ambaye anaweza kuwekeza kwa ajili ya Allah. Tumeona juhudi za Sheikh Omar Muhia, watu wote wakialikwa katika madrasa hii huja mbio. Tumesikia sauti nzuri, na wallahi mimi nimekutana na nihiririyu mabingwa wa sauti, sina haja ya kuwataja kwa sababu tayari ni watu wakubwa na nyinyi mnawajua. Kuna mughani wengi waimba kaswida, watu wa tajwidi, lakini wallahi wamepitia Mkono wa hapa kwa Sheikh Omar Muhia na mzee wake, ndivyo sivyo? Kwa hiyo hichi chuo kimezaa sana, kwa hiyo tuna haki ya kukisemea. Na bahati nzuri niseme, namshukuru Mungu kwa hili, nimeaminiwa na sehemu kubwa ya jamii, kwa sababu nami ni mzungumzaji wa jamii nchi mbalimbali. Kwa ajili ya Allah, naomba waniamini kwa hili. Hata wale ambao hizi hadhara za maulidi si mambo yao, basi wajue mbali ya maulidi hapa kuna tahfidh, inahifadhishwa Qur'ani hapa. Mbali ya maulidi kuna kutub zinasomwa hapa. Kwa hiyo mtu ambaye anataka sadaqatin jaria ni sehemu kama hizi. Siweki ahadi ila natia nia. Siweki ahadi ila nami natia nia. Utakapoanza ujenzi, kama ni kiwanja au kama ni ujenzi, japo kidogo, hata iwe tofali moja, na mimi nitakuwa miongoni mwa watu wenye kuchangia insha Allah. Lakini sio ahadi, ila natia nia. Aniyatul mu'min khairun min amali, nia ya muumini ni bora kuliko kitendo chake. Kitendo kinaweza kikawa na ria ndani yake, lakini nia itakiwa tutie mania makubwa makubwa. Si unamwona mtu mmoja alikuwa Juha, nia zake zilikuwa kubwa kubwa. Hata siku moja alivyoelezwa habari za Maka, ambia insha Allah, siku Mwenyezi Mungu akinipeleka Maka siamini. Nia yake ilikuwa kubwa. Siku Mwenyezi Mungu akamwafikisha kweli, akaenda Maka. Alipokwenda Maka, alipofika ile shurfa kordo ya Maka, ambiwa msikiti wa Maka ndo huu. Sasa omba dua tuingie zetu msikitini. Ile presha na ule msikiti, aliingia haraka haraka akaomba dua, sema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuth wal khaba'ith. Dua ya chooni akaiomba msikiti mkuu wa Maka, akaingia ndani. Wanasema lam akhta, hajakosea, walakin akhta min shiddati alfarah, ile shida ya kufurahi imemsababisha akosee. Mara nyingi majambo makubwa yakitokea kuna kuwa na ishara ya mvua. Katika vita vya Badri Mwenyezi Mungu aliwaletea mvua, na baadhi ya maneno ya ulama, ikija Lailatul Qadr wanasema alama zake asubuhi huja mvua ya rasharasha. Na leo hapa katika sala ya Mtume Muhammad imekuja mvua ya rasharasha, inakuja inaondoka. Hii ni alama insha Allah hii madrasa itasimama, itajitegemea, kwa sababu miongoni mwa nyakati muhimu za kuomba dua, mimi ni mtu wa dua, najihusisha sana na dua. Miongoni mwa nyakati muhimu ni pale inapoteremka mvua, kwa sababu tone moja la mvua linakuja na malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuwe tayari kujitolea kwa ajili ya madrasa. Na wewe unaonisikia katika online, insha Allah, mtumie mwenzio maneno haya na wengine kuwezesha madrasa hii. Nashukuru sana, na nisiwe mchoyo wa fadhila. Tulitembelea madrasa fulani baada ya hadhara ya Mtume Muhammad, si mbali, ni maeneo sina haja ya kuyataja. Tukafanya hadhara kama hivi, na hadhara hiyo sihitaji, lakini Shekhe Jongo nilikuwa naye katika hadhara hiyo. Baadaye niliitwa pembeni, nikaambia Shekhe, angalia unaionaje hadhara? Alikuwepo Shekhe Jongo, alikuwa Sheikh Mziwanda, na sote tulizungumza. Nakumbuka nilitumwa mimi mwanzo, kisha akaja Shekhe Mziwanda, akaja mzee wetu Shekhe Jongo. Halafu katika hadhara hiyo nikachukuliwa mimi, nikaambia unaionaje hadhara? Akasema hadhara imependeza, Imebeba watu wakubwa. Hata mimi nilikuwa nikitetemeka nitaongeaje tena, na shekhe wa mkoa alikuwepo nafikiri katika kumbukumbu zangu, akanambia hapa ndo tunaposomea madrasa, inabeba watoto kadhaa, hata choo hatuna sisi. Niliripotia madrasa ile, haukumalizika mwezi, Mwenyezi Mungu alimleta mtu mmoja tu. Alinipigia mama mmoja nafikiri kutoka nchi ya Norway, akasema ataka kutoa sadaka ya baba yake, sababu baba yake ashatangulia mbele ya haki, anataka eneo la kijijini apate pahala msikiti, atengeze msikiti na madrasa. Nikamwambia kauli yako ni nzuri, nyie mnayotoa mara nyingi msitupangie. Kijijini mi sijaona, ila hapa mjini kuna kadha kadha kadha, unasemaje? Akasema mimi nakutumia mzigo mmoja, jenga hiyo madrasa na huo msikiti pamoja na chuo niweke. Hiyo ni ziada isododa katika biashara ya kumkopesha Allah. Huyo mama ameshafanya sadaka hiyo, ajitokeze mwingine, sisi tuliokuwepo hapa na hata nyie mliokuwa mbali, na si lazima utoe yote, hata kidogo kidogo. Tafanya hivyo insha Allah. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Najua kwenye pesa kidogo ni fitna, pesa haina mchezo na inauma, lakini hiyo ndo inanunua pepo. Nilikuwa siku moja markazi hapo, nilikuwa nasoma ile wanaita Hayati Sahaba. Wakati nasoma, mtu mmoja alirukuu, ilidondoka 200 chini pa, nikawa namtizama, ikadondoka mpaka kule, iliharibu swala yake. Kila akiswali bismillah anaitizama ile 200 yake. Alienda kusujudu kule kwa ajili ya ile pesa. Wajazakumullahu khaira la husni ismaikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.